Tuchukue ambacho kimetuleta huku, kwa sababu sisi hatukuja kwa ajili yake.
Mbona wafungue hawa? Jesus.
Msiba nani tena?
Amefariki mtu wangu wa karibu sana. I'm so sorry. Unajua namna ambavyo nimekumisi. Nimekumisi sana. Na nimetafuta nafasi hii kwa muda mrefu mno. Lakini tafadhali, kwa leo siwezi kufanya lolote. Yaani kikweli kabisa akili yangu haiko sawa.
Hapana.
Feti, mimi nakuelewa. Nakuelewa sana. Lakini tambua mtu ambaye amefariki ni mtu wa muhimu sana kwa upande wangu. Hili ni swala ambalo linahitaji hisia. Kwa sitoweza kufanya chochote. Hata nikiingia ndani, hamna ambacho kinaendelea. Nitaufikiria msiba. Kwa hiyo naomba tukutane siku nyingine tafadhali.
Nakuomba.
Wewe nenda nyumbani. Nafikiri baadaye tutawasiliana. Bye.
Bahati yako. Ungeingia kwenye mtego wangu leo, ungeisha.
Hola, hola, oh, mama, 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 ah, nione,
Sham,
ah, oh, la, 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 la,
hapa tuko karibu na shule, wewe nenda tu.
Hapana dadi. Mimi nawezaje kuacha kwenye
Nenda.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
hii hali? Dadi. Dadi. Dadi.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, Kabla kugusa na papasa vya hatari unanipona, nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia.
Sahil. Baba. Baba.
Mi kabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa na papasa, tola
Baba.
Safina, baba yake amefariki huyu.
nione
Baba yake?
kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililea.
Jaribu kumsaidia afike nyumbani.
Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya.
Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba.
Jamani, huyu mama alikuwaga ni mzima kabisa, lakini sasa hivi mguu wake ni mbovu.
Da, Maya, Mungu ana neema zake. Kwa hiyo tumsaidieni tu kwa chochote kile Mungu alichotujalia. Mama hii itakusaidia.
Asante.
Mama, hii utatumia hata naonja.
Asante.
Hii utanunua hata maji.
Asante. Mamangu, sina cha kukupa, lakini nina imani Mwenyezi Mungu hajawahi kumtupa mja wake. Hata neno lake linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hivyo hatotikisika kamwe. Na kuomba mamangu, kupitia Bible hii yenye maneno matakatifu kabisa ya Mwenyezi Mungu, shika Bible hii kwa imani kabisa, na imani utapona na utanyanyuka hapo tena utakuwa mzima kabisa.
Wei wei wei, tu tu tu. Alikwambia mimi nina shida ya Bible nani? Alikwambia mimi nataka nipone nani? Mimi sina shida ya kupona wewe, umesikia? We chizi nini wewe? Hebu nitolee mimi hapa.
Alfonsina, tuondoke.
Toka.
Alfonsina, tuondoke tu.
Kwani alikuwa anaumwa au shida nini?
No, yani alikuwa tu kwenye pikipiki, ghafla akaumwa na kichwa akafariki.
Wiki hii imekuwa ngumu sana. Safina kafiwa na babu yake, huku Miliki kafiwa na baba yake. Nyie hamuoni kama wiki hii ni ngumu sana? Ndio hivyo sasa, utafanyaje na siku ilikuwa imefika.
Wakati wengine watakao wengine wafe, wengine wazaliwe.
MK wewe.
MK wewe.
Tunatakiwa tumpe Miliki ushirikiano wa kutosha atakapokuja shuleni, kwa sababu kwa sasa atakuwa anapitia wakati mgumu sana.
Yaani iko ndo cha msingi kwa sasa.
Yeah.
Fagio. Nauza fagio. Fagio. Miss Africa.
Madam. Madam.
Miss Africa. Chukua na wewe ujirembe, upendeze. Chukua maua. Chukua. Chukua. Kitu kanashtuka.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Tulale mwanangu.
Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu
Na uona mshumaa huo.
Madam, calm down please.
wamekufuru,
Hapa naolewa. Mume wangu yule anaolewa wewe.
wamekufuru.
Calm down, madam.
Wanadamu, mama, mama, mama,
Wewe ndio unasema mimi sijapendeza. Wewe ndio ulisema mimi sijapendeza, nakwambia wewe ndio ulisema mimi sijapendeza.
kama kugusa na papasa na tanu nanipo nawe ndo nguzo lokuegemea kwenye dunia, mikabla kugusa na papasa Baba,
Jamani sana. Unaniona mimi chizi? Mbwa kabisa, shetani matakataka nyinyi. Yaani mnaniita mimi chizi? Mimi ni chizi? Mimi chizi? Mimi ningekuwa chizi ningekuwa mkurugenzi mkubwa namna hii.
kabla kugusa na papasa, Mola nione
Mkurugenzi wa wage wage. Alafu unaniita mimi chizi. Ningeongoza mataifa yote haya. Ole wenu mnifuate, ole wenu mnisumbue sasa. Haya sasa ngoja nijisomee.
kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha najinamia kama mtoto najililea, kama nyota yangu
Ngoja nijisomee. Physics is the branch of geography that deals with love and pregnancy.
Tumsaidieni jamani, tumsaidieni.
imefifia, mimi nuru inatokea,
Nyie ndio fans, inabidi mumsaidie.
Hawa wanapenda kunisumbua.
mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya, oh wabaya, wanadamu wabaya, wabaya, wana roho mbaya.
Mnanisumbua sumbua tu hapa nikiwa nyumbani kwangu. Yaani hawa binadamu jamani hawa. Sasa mtu anifuate aone. Toka! Kutika! Mnafuatafuata maisha yangu kwa nini?
Tumsaidieni jamani, tumpelekeni ofisini.
Usinifuate. Toka!
Kuna nini hapa?
Tumshikeni jamani.
Eh?
Ole wa mtu anisogelee. Ole wenu nawaambia.
Mshikeni hapo.
Hebu jamani njoo tumpeleke ofisini. Madam Keke, hebu tulia basi.
Hebu tumpelekeni ofisini.
Madam Keke, hebu tulia basi.
Madam Keke. Jamani, nani zani Elia? Hebu tuende nyendo wa kiume. Nyoka nenda darasani.
Jamani, tuendeni au turudi?
Uko seni.
Wewe nitawaweka. Nitawaweka.
Nyinyi si vijana, hebu mshikani huko. Vijana wazima mnashindwa kumkamata huyu. Shikeni hicho kiatu.
Niache wewe. Wewe. Hamniwezi. Hamniwezi. Niache. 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 Niweke ama nisiweke?
Wewe.
Mkuu. Eti mkuu.
Madam Sapna.
Mkuu.
Hakikisha Madam Keke anapona. Madam Sapna, hakikisha Keke anapona.
Eti mkuu. Wanachekesha hawa. Wanachekesha. Eti mkuu. Niache, niache. Niache. Niweke ama nisiweke?
Sahil, kwa sasa mtu aliyobakia pekee ni shangazi yangu. Na shangazi mwenyewe amechanganyikiwa. Sijui Mungu mimi ameniweka kwenye fungu gani. Napitia haya yote sijui ni kwa nini. Na babangu mwenyewe amekufa kwenye kifo ambacho hata akielezeki yani.
Hakika na wewe ni mrembo kweli kweli, Milki. Unavutia sana mbele ya macho yangu. Unavutia kweli kweli. Nitakulinda siku zote. Mungu alipoiumba hii dunia alitengeneza kadari. Kila unachokiona mbele ya macho yetu ujue kimeandikwa. Tayari Mungu ameshakipanga naye anafahamu mwisho wake. Hata haya matatizo ya Madam Keke na mengine yote unayoyaona, kuna siku atafika mwisho naye atapita kabisa. Nitasimama na wewe. Nitahakikisha furaha yako ipo kwenye kiwango cha juu kabisa.
Mbona saa kipomboko ukakuangalia vile?
Sio mtu mzuri sana kwa upande wetu.
Na siku zote jicho ambalo mbaya wako anatumia kwa kutazama, nawe mtazame kwa jicho hilo hilo. Usimuoneshe hofu hata kidogo, kwa maana ataitumia hiyo hofu kama udhaifu, naye atashinda. Nitasimama upande wako siku zote Milki, nawe naomba uwe upande wangu kwa kunitia moyo, nami nakuahidi lazima nikuletee ushindi mikononi mwako. Watu wabaya siku zao zimekwisha, siku zao zimekwisha kabisa watu wabaya. Kuwa upande wangu tu Milki, nitie moyo kila wakati, nami nakuahidi ushindi nitakuletea.
Shubastech. Sahil. Hapana. Hii imeshakuwa mbaya upande wangu. Hichi kitu kitanifanya hamna. Boga. Sawa Boga, mimi najua sijawahi kushindwa na kitu, lakini kwa hili nimeshindwa. Siku ya kuja kukutana naye Sahili akiwa ameshika ile fimbo ndio siku ya mwisho wa maisha yangu. Boga. Ile silaha nzito, sijui kwa nini hata sijaiwahi mapema. Sijui kwa nini nilimtuma yule aende akaichukue. Laiti ningeenda mimi mwenyewe ningeipata. Saizi ningekuwa ndio mtawala katika ulimwengu. Siwezi Boga.
Kipo Mbogo.
Sahil, hakika wewe ni mwamba. Wewe ni baba la baba. Naamini kabisa siku ya leo hautonifanya chochote, utaniacha. Mimi sina lolote. Wewe ndio mwamba. No, hapana Sahil. Usifanye chochote na kuomba, tafadhali. Unataka kufanya nini? Wewe mkubwa Sahil. Wewe tayari Naomba usifanye chochote. Please Sahil. Wewe ni mkubwa.
Usinifanyie unachotaka kunifanyia.
Kama